Jukwaa hili litakuwa linatokea kila mwezi mara moja. Lengo ni watu wapate burudani. Lakini nilikuwa namwambia ndugu yangu Koi, jukwaa la Seven Media watu hawaji kucheka tu. Kuna Divoice anaimba, kuna Yami atakuja hapa atakata mauno, ni raha kwa kuna kucheka na kuimba. Lakini mimi na Koi kwa pamoja tunataka kuwasaidia na kuwainua watu ambao wanachekesha. Kitu pekee ambacho nakiomba sana hasa kwenu nyewe wadau, mtushike mkono. Koi ameanzisha jukwaa la watu kuchekesha na sisi tumetokea kusapoti kile ambacho yeye amekianzisha. Hatuna magomvi, hatuna nini, wasanii wake ndio hao wale watoa na mimi nawatumia, watu wanajaa, napiga hela, naacha uchawi kwa Diamond na kuwa CEO. Mambo yanabadilika, au sio bwana? Nitaacha vitu vingi hapo mbele, nakuja naacha na kamari. Katika vitu ambavyo siwezi kuacha ni kamari. Kwanza, sifa ya kamari, unaweza kuitumia kamari kuwadhibiti maadui. Mbona nikwambie, mimi zamani nilikuwa simpendi Rayvanny, nikamfundisha kamari, nikamsukuma kwenye kamari, aliliwa. Ikafikia hatua leo anatembea anaongea peke yake kwenye gari, kitu gani? Tavuka tu, nikajua huyu tayari nishamkomesha. Nikamvizia Mbosso, ni mjanja. Nikampeleka siku mbili, akaliwa kama 80,000 hivi. Akaniambia Baba Levo, hili ndio kaburi unanichimbia hili. Sasa hivi nimemdumkiza mtu mmoja ambaye ni producer. Akija hapa atamsema akiwa yuko hapa hapa. Ni producer. Alishaniibiaga hela za biti mbili. Nikasema sigombani na wewe, sikupeleki polisi. Nakufundisha kamari. Utajiua mwenyewe. Wewe unajua kamari? Kamari ndio mchezo pekee ambao siku moja nimeliwa hela zangu zote, nikawaza nyumbani kuna TV. Nikasema TV ni yangu, nimenunua mwenyewe, mke wangu na watoto wanaangalia tu, mimi ndo nilitoa hela. Nikasema naenda kuchukua TV niweke bondi. Nimefika nyumbani nikawakuta watoto wangu wanaangalia Tom and Jerry. Nikasema hawa watoto nitafanyaje? Nikaenda nikachukua nguo zao za ndani zililiwa na panya. Nikamwambia nyie hao mnaangalia sio Tom and Jerry, hao ni paka na panya. Aliyekula nguo ya nani nani? Panya. Kama subiri, nikaenda kutoa debe la unga. Alijisaidia huyu nani paka, kwa nini mnawashabikia? Zima TV naondoka nayo. Nikaenda kuining'iniza. Na ukiweka bondi kitu kwa sababu ya kamari hakirudi, sijui inakuwaje. Yaani ukiweka chekundu kinakuwa cheusi, ukiweka cheusi kinakuwa chekundu. TV ikamoka. Nikawaza hivi godoro nani alinunua? Ni mimi au Mama Ruby? Nikagundua ni mimi. Nikamwambia Mama Ruby, kuna muda kimahaba, yaani watu kama wapenzi, sio lazima kila kitu kile kinafanyikia kitandani. Sometimes kwenye makochi na nini. Hem, leta hili godoro. Akasema nitolee utaila. Ananijua. Mambo vipi bwana, wazee wa Magic Builders? Nawapenda sana ndugu yangu. Hawa jamaa Magic Builders ambao shughuli yao kubwa wanauza vifaa vya ujenzi. Wanauza Magic Gypsum Board kama hizi za juu, lakini zenyewe sio kama hizi, hizi ni fake, za kwao ni original. Hawa mabwana wanauza pia white skim wall put kwa ajili ya ukuta usiliwe rangi isichubuke, kaliwaliwa na fungus. Hawa mabwana hawa huwa wanasupport kila kitu changu, kila mradi na uanzisha wenyewe wanasupport. Juzi nimewapelekea ofisini kwao, nikamwambia nataka kuanza kuuza mbwa, akasema tunaweka hela. Jamani, nawakubali sana Magic Builders International. Niko hapa na kazi pekee nitakayoifanya hapa ni kukaribisha wasanii watakao perform na wasanii watakaochekesha. Hivi na kuchekesha ni kuperform kweli? Sina uhakika sana, lakini tunao behind the stage hapo, tunao D Voice, tunaye Yami, tunaye Mac Voice kutoka kwa Vivan Boy. Nashukuru sana Rayvanny, rafiki yangu sana, kwa namna moja au nyingine amenisaidia kuniletea msanii wake.
Bei ya msanii wake ni milioni 15, mimi nimempa 700,000. Kaja. Anafanyaje? Ninaye Mac Voice, ninaye D Voice kutoka kwa Diamond Platnumz. Bei ya D Voice mnaijua, Diamond ukimuuliza anakuambia dola 10,000, 15,000. Anakutajia dola ili uone 15 ni ndogo. Ukibadilisha Kitanzania ndio unagundua ni milioni 40 ngapi? Nikamwambia ndugu yangu, sina lolote la kukupa, nachoweza kukufanya ni kukwambia umepoa. Kanipa msanii yuko hapa, ataperform hapa ni bure. Ili jukwaa wasanii bure, comedian wanalipwa. Kwa sababu hili sio jukwaa la wasanii, hili ni jukwaa la comedian. Kwa tuko hapa. Ninaye Yami, nikamwambia Nandi, Nandi yuko China. Nikamwambia Nandi, binti yako amekuwa akizurura tumbo wazi, Kariakoo wapi wapi. Sasa ni muda tumbo alipeleke Mlimani City, akakutane na ma CEO wengine waangalie tumbo. Sio unapita kwa machinga, tumbo alipeleka kufanya nini kwa machinga? Kwa mara ya kwanza mtaona tumbo la Yami hapa. Hiyo ndo kazi pekee tutakayoifanya Seven Comedy hapa Mlimani City. Show zetu zote zitakuwa Mlimani City. Nitoe tu hiyo siri. Nimekubali kuungana na Koi kwamba tutakuwa tarehe 28 mwezi huu. Koi, yuko wapi Koi? Maana Koi ni mweusi, unaweza kuona amefanana na yuko mavazi yake. Tarehe 28 Koi atakuwa na performance hapa ya Cheka Tu hapa Mlimani City. Mimi nilikuwa nataka nifanye tarehe 7 kwa sababu mimi si 7 Media, iwe siku ya 7 7, nikaona ni karibu promo itapungua. Kwa hiyo nimepeleka tarehe 26 mwezi wa 7. Kwa mwezi huu tarehe 28 tutakuwa na Cheka Tu hapa. Baada ya hapo anayefuata ni mimi. Na naamini kuna siku moja hapa Cheka Tu, hapa 7. Ndio utanijua kwa promo, nitavua shati wiki 4.